Herman Laswai ni meneja wa mradi wa ujenzi wa barabara ya mzunguko ambaye anaanza kwa kueleza maendeleo ya mradi huo ambao kwa sehemu zote mbili umekamilika kwa zaidi ya asilimia 70.
Sehemu ya kwanza wamefikia asilimia 83.66 na sehemu ya pili wamefikia asilimia 79.1. Tunatarajia kama maelekezo ya mkataba yanavyotaka, mkandarasi wa sehemu ya kwanza akamilishe kazi ifikapo Disemba 2024. Mkandarasi wa sehemu ya pili tunatarajia akamilishe kwa mujibu wa mkataba ifikapo tarehe 31 Machi 2025 ili Watanzania waweze kufurahia barabara hii ya mzunguko wa jiji la Dodoma.
Miongoni mwa maelekezo ya Waziri Bashungwa ni kuhakikisha mradi huu unakamilika ndani ya muda, huku akiwasisitiza wakandarasi kuhakikisha wanakamilisha shughuli hizo katika kipindi hiki cha kiangazi ili kuepukana na changamoto za mvua ambazo mara kadhaa zimekuwa zikikwamisha.
Ukiona mkandarasi anasema anataka kuongeza muda, maana yake anataka kuongeza gharama. Sasa hili alikubaliki, ana stafu inayotakiwa, ana mitambo mara mbili ya mahitaji, akamilishe kazi ndani ya muda. Naibu Katibu Mkuu, haraka iwezekanavyo wiki hii ukae nao tuone work program ambayo itatugarantii kazi hii kukamilika mwezi wa tatu mwakani kama mkataba unavyotaka.
Mradi wa ujenzi wa barabara ya mzunguko ulianza rasmi Septemba 2021 na unatarajiwa kukamilika Machi 2025 na kisha kukabidhiwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Joyce Mwakalinga, Azam News.